Kipindi kile cha kwanza kilivyotamatika. Niite mtoto wa nyota, Sports City ndo mambo yote katika habari za michezo. Niko na bwana Omar, uga huu wa Voi Boys, na mechi ikiwa ni Shimba Hills dhidi ya Serani. Kwa sasa goli 1-1 wote, na mabao haya yote yameweza kufungwa katika njia ya penalti. Niko na bwana Omar. Bwana Omar, umeweza kuona katika kipindi cha kwanza dakika 45 walizocheza dhidi ya Shimba Hills na Serani, umeona mambo kama gani katika msikilizaji na mtazamaji aweze kupata mambo yote?
Kusema kweli, kama nilivyotangulia kusema, jina langu ni Omar. Nafikiri wale wanafuata kwa peji yangu ni Omi the Prince. Na tukiwa katika hii michezo ya ngazi za kipwani, tukiwa saa hizi kuna timu mbili ambazo zinacheza hapa katika ule mpira wa miguu wa vijana ambao kwa sasa ni tuko na Serani na Shimba Hills. Na hizi timu ndio katika pool yao tayari zimequalify kuingia semifinals. Sasa wanacheza tu mechi yao ya tatu ili tu kujua nani anakuwa namba moja katika hilo kundi. Na tukiangalia katika mchezo ambao ulikuwa wanauonesha, ni kama tutasema mchezo wao ni kama uko sawa kwa sawa. Hawa wakienda kwa upande wa huku, hawa wanarudi kwa upande wa huku. Hata tukiangalia katika zile kona wanapiga, tukiangalia zile mipira ya kurusha, tukiangalia hata magoli walioweza kuyafunga, wote wamefunga yale magoli yao kwa kupitia njia ya mkwaju wa penalti. Wale Serani waliweza kuwahi kutangulia Shimba Hills kuweza kupachika goli lao la kwanza, ambapo yupo tu mchezaji mmoja wa Shimba Hills alitokea kufanya madhambi ya kugusa ule mpira kwa mkono, kajisahau kutojua kwamba ule mpira na miguu. Alafu wale referee ambaye ndiye mwamuzi akaweza tu kuambia hapa lazima tuweke mkwaju wa penalti na akaweza kulifunga lile goli. Tukirudi katika upande wa Shimba Hills, wakasema kwa nini wametufunga hili goli kwa njia ya penalti? Waliweza kutafuta ile nafasi kuanzia kwa mchezaji kuja kupita kwa kata ya wachezaji akachenga mpaka goli, alafu baadaye akapiga mpira mahali pengine akarudisha tena, anasema lazima tuhakikishe na sisi tumelipiza hili goli. Dakika chache kabla ya kipindi cha kwanza cha mapumziko kufika, wakaweza kupata nao kwa kuchezewa madhambi na kuweza kupata nafasi ya kukomboa lile bao kwa njia ya mkwaju wa penalti. Na hii tayari inaonyesha ishara kwamba kuna dalili, hatuwezi kusema ndio hivyo, kuna dalili hizi timu huenda zikakutana katika mchuano ule wa fainali baada ya nusu fainali, lakini mpira unadunda, Mpira unadunda, hatuwezi kusema tu moja kwa moja, lakini kwa kule kutabiri tu sisi kama watazamaji, mashabiki, tunasema tunaona kama hii ndio fainali ngazi hizi za mkoa wa Pwani.
Itakuwa ni mechi kubwa. Itakuwa ni mechi kubwa.
Watu wengi walipigia upato.
Ni mechi ngumu. Ni mechi ngumu, ni mechi ngumu.
Na tukienda kule katika upande mwingine, katika viwanja vingine, kupitia tu majibu jana, tukiangalia bado kuna mshike mshike katika ile kundi jingine ambalo ni kundi la Vitengeni, Chanani, Khadija na Dr. Agri. Hawa wote katika ile michuano yao ya kwanza, kila mmoja aliweza kumpiga mwenzake katika ile michuano ile ambayo ilifanyika jana. Tunaona hapa Vitengeni aliweza kumpiga Chanani magoli 3-1. Na tukiangalia Chanani naye aliweza kumpiga Khadija bao 1-0. Na tukimwangalia Khadija naye aliweza kumpiga Dr. Agri mabao 2-0. Tukimwangalia huyu Dr. Agri naye aliweza kumpiga huyo Vitengeni magoli 3-1. Sasa tukiangalia wote wako na pointi tatu tatu, ni magoli tu ndio wametofautiana, na leo ndio wanacheza zile mechi zao za mwisho. Kwa hiyo mpaka saa hizi katika kundi lao tunasubiri, hatujajua ni nani ambaye ameweza kufaulu ama ameweza kufuzu kuingia katika ile nusu fainali. Hapa katika Shimba Hills na Serani wao wako tayari katika kundi lao, wanasubiri tu yeyote atakayeingia kule, wale wawili watakaoingia kule ndio waweze kujitayarisha nao kwa ajili ya kuchuana nao. Sasa na haya na mengine tutaweza kuwajuza kupitia chaneli yetu ya Sport City. Nenda pale YouTube, andika pale Sport City kwa wale ambao wako mbali, andika pale Sport City Online TV, alafu subscribe, utakuwa unatupata live. Hizo mechi zote za nusu fainali tutakuwa tunazitupa live kuhakikisha tu wewe mtazamaji wetu na shabiki wetu unayajua yote yanayojiri tukiwa hapa ndani ya kaunti ya Taita Taveta, Voi Boys. Tuko Voi Boys ambayo tuko kwa mwenyeji wetu Mr. Karisa the principal Voi Boys, na mwenyeji wetu Mr. Chikuzo ambaye ni Games Master County na Taita Taveta Count 006. Asante sana. Tungependa kuwakaribisha nyote, tuko live kwa ajili yenu. Asante sana.
Sana. Ilikuwa ni maoni ya bwana Omar.
Ambaye alikuwa akichanganua kipindi cha kwanza, pia kutupa matokeo yanavyokwenda.
Half time, Shimba Hills 1, Serani 1.
Kwa hivyo tunashukuru sana. Pia kuna shabiki hapa amejongea jongea na sisi, labda shabiki ueleze wana Sports City unatambulika kama nani?
Punguza.
Mimi habari za Voi, nimeishi Voi 40 years.
Ngoja, unajua nimeshika kamera kidogo
Naam.
Mimi ni mwana michezo.
hivi na record. Acha nimalizane nao alafu napigia.
Nashukuru sana mwanzo hii Taita County kwa kuleta hii michezo hapa Voi, Voi Secondary Voi Boys. Mimi ni chakula cha moyo mimi kwa ufupi kwangu, kwa sababu mimi ni shabiki sugu wa Chelsea.
Naam. Yes.
Nafurahikia sana. Kwa hivyo mimi nataka tu amani idumishwe, na nataka pengine wale shule kadha wa kadha ambazo zimetoka mbali kama Kwale, wapi, wajisikie nyumbani hapa Taita Taveta.
Ndio. Ewa. Shukran sana.
This is County 006 imetusaidia sana.
Asante sana, asante sana shabiki, asante sana.
Asante. Asante mzee.
Tumefurahi sana. Na hivi ndio mashabiki vile walivyo.
Shabiki huyo. Shabiki huyo ameweza kutujuza ni mkazi na amesema to feel free.
Shabiki huyo ni mkazi wa Voi. Ni mkazi wa Voi na anafanya vizuri. He's doing well. He's doing well, yeah.
Amesema feel free, tuko nyumbani.
Tuko nyumbani. Asante sana mtazamaji popote ulipo.
Mtazamaji wa Sports City, ni kwamba tunataka kwenda sasa kuangalia kipindi cha pili, mambo yatakuwa yanakwenda namna gani. Nite presenter mtoto wa nyota nikiwa na Bwana Omar. Hakikisha subscribe to our channel Sports City, hapo ndo kusema. Wacha tuzame katika mcharange huu wa Serani akimenyana na Shimba Hills. Kipindi ni cha pili. Kuwa na siku njema.
Asante sana, asante sana. Tumeshukuru. Na